Nashukuru kwa sababu baada ya kuona kitu hichi, mpangaji wangu huyu mmoja eti yuko na wanaume wawili ndani ya nyumba na wao wako wawili. Ni jambo la kushangaa na la kusikitisha. Sijawahi kuona wanaume wawili wanalala kitanda kimoja, kila mmoja na mke wake na mpenzi wake. Sijawahi kuona vitu kama hivi vinafanyagwa kwa siri. Sasa hawa wamekuja kuleta tabia mbaya katika nyumba zangu. Mimi Piniel Lewanga Lukumai, narudia, mimi naitwa Piniel Lewanga Lukumai na nimewahi kuwa kiongozi katika kijiji hichi. Mwenyekiti wa kijiji ni shahidi. Haijawahi kutokea kitu kama hichi. Hivyo basi, naomba uongozi wa kijiji isimamie huyu binti atoke katika nyumba zangu, asije akaambukiza wengine tabia hii.
Sasa babu, hebu tusimulie tu asubuhi ilikuwaje mpaka ukawakuta watu wako ndani?
Naam.
Ilikuwaje mpaka mkawakuta watu ndani?
Unajua Tanzania na wanajilinda kwanza wenyewe. Mimi baada ya kupata habari nikamwendea mpangaji wangu nikamwambia, nasikia wanaume wengi wanaingia katika chumba chako na wanakuja na pikipiki. Akanibishia. Sasa baada ya kupata taarifa basi hizi, nikaenda kwanza kuhakiki mwenyewe. Baada ya kuhakiki mimi mwenyewe kwamba kuna wanaume wawili ndani ya chumba kimoja na wanawake wawili ndani ya chumba kimoja na pikipiki ambayo nimemuuliza mpangaji wangu kwamba mbona nasikia kuna wanaume wanaokuja na pikipiki, akanikana. Nikakuta hiyo pikipiki, ndio nikapata ushahidi kamili kwamba ni haki nimuite mwenyekiti wa kijiji aje anisaidie jambo hili. Na hakuchelewa, kwa sekunde dakika 5 ameshafika kwangu. Akawaita wanamgambo ili waweze kumsaidia. Wanamgambo nao hawajakawia, wakaja mara moja. Hivyo ndivyo ilivyo, na naomba, narudia, sitaki watu wa jinsi hii katika nyumba zangu mimi. Sitaki watu wa jinsi hii, na hawajawahi kukaa. Huu ndio mwanzo na itakuwa mwisho. Asante.
Kiashiria gani kilikufanya ugundue kwamba wanafanya haya matendo ya ngono?
Mimi ni mwanaume bwana. Nilihisi kwamba hao wanaume wanafanya mapenzi ndani ya hiyo nyumba.
Kama ni ndugu?
Naam.
Kama ni ndugu? Ni ndugu.
Kama ni ndugu. Ndugu hawawezi kulala kitanda kimoja bwana, wawili, wanaume wawili na wanawake wawili kwenye kitanda kimoja. Haijawahi kutokea. Hasa kwa mila zetu za Kimasai haijawahi kutokea. Hata kwa mila ya Kiswahili haiwezekani kabisa wanaume wawili, labda kama wamechanganyikiwa. Labda kama wamechanganyikiwa. Basi baada ya hapo ndio nikamuita mwenyekiti, jamani, na amenisaidia ya kutosha.
Mkataba wako na mpangaji wako upoje? Unasemaje ukitaka kumhamisha?
Ni miezi miwili anaondoka. Lakini sasa kwa mkataba huu inaweza kuvunjwa kwa sababu vitendo hivyo sio vya halali.
Sasa utakiuka mkataba? Umempa notice? Umempa notice ya kuhama?
Sasa nimempaja jana tu, leo sijampa notisi kwa sababu ya matendo kama haya.
Sasa akitoka hapa ataenda wapi wakati hajajipanga?
Atatafutiwa na wazazi wake kwa sababu wazazi wake wamekuja.
Ameshalipa kodi?
Ameshalipa kodi.
Utamrejeshea? Utamrejeshea kodi yake?
Nitamrejeshea. Ili nitende haki, nitamrejeshea.
Na huyu mwanamke yule mpangisha nyumba ameolewa?
Alisema na bwana
Ni miongoni mwa hao waliokuwa nao?
naam,
Ni miongoni mwa hao waliokuwa nao usiku?
wala. Alafu kitu nilichochukia kwake yeye huyu binti, kwa kawaida mtu akija kupanga nyumba anatakiwa awe na mdhamini. Huyu akakataa kumleta kwa sababu nimempa siku mbili tatu. Nimempa siku mbili tatu amlete mdhamini. Hao wote walioko wana wadhamini, lakini huyu akakataa. Huku nikijiandaa kwenda kwa balozi kwamba huyu mtu sio mzuri, ndio sasa haya yakatokea.
Lakini Likrevi sio sehemu ya udanguro, tumeshazungumza jamani, si ndio? Na wanaume wawili kulala chumba kimoja na wanawake wawili si sawa. Wanawake zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja kulala chumba kimoja si sawa, lakini kama ni ndugu ni sawa. Na ndio maana nimemuita askari wa kata awafundisheni hapa kama ni sawa, kila mmoja afanye wajibu wake. Sisi tumekwisha wasamehe, na ukishamsamehe mtu imeisha. Mimi sinaga tabia kumsamehe mtu alafu ni irudi rudi tena, lakini hatumumunyi maneno. Kama mzee alivyoomba kwamba nyumba yake iachiwe, inaachiwa leo, sio kesho. Lakini mzee Pinieli, nikushukuru kwamba umekuwa na huruma hata ya kurudisha fedha zake. Kodi ya miezi mingapi? Miezi mingapi amelipa babu? Miezi miwili, si ndio? Shingapi? 60,000. Na umekaa muda gani? Hebu simama. Umempa miezi? Umekaa muda gani? Wiki tatu ndio umekaa. Ukirudishiwa pesa zako hizo ukaondoka, ikawa wiki tatu umekaa bure, kuna tatizo? Ngoja tu babu, wewe tulia babu. Kuna tatizo? Kuna shida? Je, leo tukakufungia kama babu anavyosema kwamba uondolewe kwenye nyumba yake, uondoke, kuna tatizo kwa upande wako? Kwa sababu mimi natenda haki. Kwa upande wako kuna tatizo? Kuna pakwenda unayo? Pakwenda si unayo? Basi ndugu wananchi mlioko hapa, tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba vifaa vya huyu dada ziko salama, hakuna tatizo, na fedha hizo ambazo amempa mzee, mzee atamrejeshea. Akimrejeshea aweza akatumia kuihamisha vifaa vyake, na hiyo pia amekubali. Usingekubali alau ningembana mzee ampe notisi ya mwezi mmoja au siku 90 na anakaa bure bila kufanyeje, bila kulipa. Kwa kuwa umepata eneo la kwenda na umeridhika mwenyewe, tunakwenda kufanya zoezi hilo sasa hivi. Ndugu zangu, baada ya kufikia hapo, niwatakieni majukumu mema, maana mimi nikishatoka hapa naenda kwenye majukumu mengine. Tukishaondoa zile vifaa, tukaona huyu binti ameondoka salama, maisha mengine anafanyeje? Yanasonga. Mimi niseme niwatakieni majukumu mema, lakini niwapongeze. Mmekuwa na mimi kuanzia usiku ule. Kuna mambo mengine ambayo tutazungumza hapa, tutaendelea kuyaacha, yatakuwa ni akiba yetu, lakini tutaendelea kuifanyia kazi, maana hatufanyii hisia kazi mpaka tuwakamate. Swala la kusema sijui tumehisi, hapana. Vijana hawa hapa wa kike, wa kiume hawa hapa, alafu ni vijana ambao hawajatairiwa kwa mila na desturi ya Kimasai, si sawa? Ndugu mwandishi wa habari, ndio maana mnasikia nikipambana na Nyangulo hapa, wanawapiga ambao hawajatairiwa kwa sababu hizi vitendo, na mimi niko kwa ajili ya hawa ambao hawajatairiwa na waliotairiwa, na walinda wote, hakuna namna. Na niwaambie ninyi ambaye mmetairiwa, hawa msiwaguse. Wakishatoka hapa biashara imefanyeje? Biashara imeisha. Hebu tuhakikishe amani ya kijiji chetu kiko salama. Amani ndio kitu kikubwa kuliko mali tulio nayo. Kufikia hapo, niwatakieni majukumu mema. Mzee utatuongoza, binti atatuongoza, tutafika kwenye nyumba ili vifaa vyake basi vifanyeje? Viweze kutolewa. Maisha mengine afanyeje? Maisha mengine yasonge. Tunaelewana jamani? Ya, huyu akuchapwa kimila. Akuchapwa kimila. Mama yake mzazi ndiye amempa viboko viwili.
Mama yake kama nani? Kama mama yake. Njoo mama. Mtoto wako ulimpa viboko vingapi? Viboko? Mama yake ndiye alimpa viboko vingapi? Na si dhambi. Nani? Huyu binti?
Anazungumziwa na mwenyekiti.
Si ndiye huyu binti ambaye yuko na wanaume. Yaani mambo ni mengi, hatutaki kusema mengine kulingana pia na mazingira, yaani mengine hata tunasita kusema. Unajua babu yake na huyu ndiye ameondoka sasa hivi hapa. Yule ni babu, mwingine mtoto. Yaani kwa desturi zetu si salama sana. Kwa hiyo mama yake ndiye amempa viboko viwili. Lakini kwa hao ambao hawajatahiriwa, watu wa mila wameomba alau wachape viboko 70. Nikakataa. Mpaka apimwe na daktari mtu ndio uweze ukamchapa viboko 70. Unaweza ukamchapa viboko 70 akafia hapa hapo. Nitajibu kesi ya mauaji.
Umejuaje hajatahiriwa?
Umejuaje hajatahiriwa? Ndugu zangu, habarini za saizi tena. Nimejua hajatahiriwa kwa sababu mimi ni Masai, nimelelewa hapa, hawa watoto tumewazaa sisi. Na ili atairiwe, anatairiwa kwa kimpango. Kwa hiyo kuna sherehe inayofanyika.
Kama katahiriwa hospitali za kawaida.
Wamasai hawahesabu kwamba ametairiwa. Mila na desturi haiko hivyo ya Kimasai. Ila sisi hatujikiti huko sana. Lakini kwa sababu niko na Wamasai na ninawaongoza Wamasai na wanashikilia hilo, lazima nitoe ufafanuzi. Wanafanya biashara ya jamani, kwani sisaidiwe? Mwenyekiti anasema kila kitu. Waongee wenyewe kwa sababu pia wanazungumza na hawana shida.
Mambo vipi mwanangu?
Lama.
Unaitwa nani?
Baraka.
Ilikuwaje mpaka ukanaswa?
Tulikuwa tunakunywa pombe.
Kama kunywa pombe?
Ndio.
Wewe na nani?
Na marafiki zangu hapo.
Baada ya hapo
Tukaja tukakamatwa.
mlikuwa mnafanya matendo gani mengine?
Hamna mengine. Hamna mengine.
Sasa mbona mwenye nyumba analalamika kwamba mnafanyaga mambo mengine?
Hamna mengine. Hamna.
Huyu hapo sio mpenzi wako?
Hapana.
Hamna mahusiano ya kimwili?
Hapana.
Tuambie unaitwa nani?
Hadija.
Ilikuwaje na umetuhumiwa na kosa gani?
Tulikutwa ndani kwangu tukiwa tunakunywa pombe. Na muda ndio tumerudi ilikuwa saa 10:45. Tumerudi tumekaa pale hajafika hata dakika 10 ndo tukaona wagambo wanakuja na mwenye nyumba.
Kuna tuhuma za kwamba unakuwa unafanya biashara ya ngono kwenye hii nyumba.
Hapana, sio kweli.
Kwa yule babu kakutudanganya.
Haifanyiki mambo nayo yanayosemekana, sio kweli.
Kwa babu mtu mzima yule kadanganya.
Hatufanyi mambo ya ngono pale ndani. Na ndio juzi tu wenyewe ndo tulala pale mwenyewe hata hapo ndani mimi silala. Tumerudi saa 10 saa 10:45. Tulikuwa huko chini.
Yaani kwa nini wanaume wawili na wanawake wawili? Kwa nini msichanganyikeni?
Hawa kaka alifanya tu kutuleta. Alivyotuleta nikaambiwa sikilizeni mpaka asubuhi ili waondoke mahali kwanza saa 10 muda umeshaenda. Kwa hiyo kusikiliza kwa tunakunywa kinywaji ndo akaja mwenye nyumba na mgambo.
Kwa sasa kama hujakosea kwa nini umekubali kuchapwa na kukubali kuhama?
Lazima nikubali kwa sababu tumekutwa ndani kwangu.
Wewe hujakosea kabisa, unakosa.
Kosa ninalo maana tumekutwa ndani kwangu tukiwa tunakunywa hivyo. Ndio. Na tumekutwa tukiwa wanne.
Mbona mwanzo ulikiri kwamba umekosea?
Be?
Mbona mwanzo ulikiri umekosea?
Ni kweli nimekosea, sijakataa kwamba sijakosea.
Mume wako yuko wapi?
Yupo kazini.
Anajua kwamba ulikuwa na wanaume wengine ndani?
Hajui. Hajui.
Mbona uishi na mwanaume wako hapo ndani?
Nakaa naye ameondoka juzi. Nakaa naye ameondoka juzi.
Yuko sehemu gani?
Mara.
Sasa ni kwa nini umsaliti?
Sijamsaliti. Maana yenyewe hapa ni kama mdogo wangu tu. Hao hapa wote hivi. Na siwezi kufanya mambo na hao watoto.
Babu amesema sio hawa tu, unakuwa na wanaume wengi wengi unabadilisha.
Sijai kubadilisha. Tumekiri tumekosea, haitojirudia. Hivyo tu.
Kreti ya soda ni ya nini? Tumekaa kwa babu. Babu akaamua kutupa soda. Huwa sisi kwa mila na desturi, mzee kama huyu, watu wakikaa nyumbani kwake hawezi kuacha bila kunywa chai. Sasa mama hayupo, yuko safarini, akatupa soda. Na mimi siwezi kumkatalia. Nikimkatalia sio nizamu. Na niwakaribisheni soda ambayo babu amewapa. Tunyweni. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo kreti ya soda ni sio rushwa.
Lakini mwenyekiti, hapa kwako wengi wetu wanaishi kwa makabila tofauti tofauti.
Sawa.
Wapare, Wachaga.
Ndio. Wagogo.
Sasa mambo haya ya kuwa na wanaume ndani Si masuala tu ya siri, privacy issue wakati mwingine.
Sawa kabisa. Na ukizungumza na mabinti watakuwa shahidi wangu mimi kwamba hayo nimeyazungumza. Mwanaume nimesema hata kabla mjaja, huyu kijana ningemkuta na huyu binti, huyu mwenye nyumba akanilalamikia, sitaki kumuona, hiyo ni private issue. Huwezi ukaingilia mapenzi ya mtu. Tunaelewana? Na kwenye mapenzi hakuna cha layoni, hakuna cha nani. Hayo yeye ni maisha ya nani? Maisha ya mtu. Lakini wanaume wawili chumba kimoja, wanawake wawili chumba kimoja, miraa kwa maana madawa kulevya. Na kuna vitu vingine nasema tunaachana navyo tu. Miraa wanakula au waulize ili pia wakujibu. Madawa kulevya. Unajuaje kwamba wanakutana pale usiku, wanakaa asubuhi, mchana, usiku wanakwenda kufanya ambush? Haya matatu mzuka, utajuaje kama wao ndo wanazalisha? Kwa hiyo lazima tunavyoona viashirio tunazuia mapema sana. Tunaye askari wetu wa kata huyo hapo, sio mara moja amewaonya. Sio kama naelewana, anawaonya sio mara moja na sio mara moja, na sisi tunawaonya. Kwa hiyo ni kosa. Hivi ni mapenzi gani wewe mwandishi wa habari? Mapenzi gani wewe unaenda kulala na mwanamke chumba kimoja, huyu naye chumba kimoja, alafu mnalala wote mnafanya mapenzi? Mapenzi gani hayo? Si upumbavu huo? Si ni ujinga, si ni uchafu? Na ilani kikali.
Kwa hiyo mwenyekiti, una mpango wote wa kufanya operation sasa kuhakikisha mtu anaishi mwenyewe kwenye chumba hawalali, yani hivi vitu huenda ndio tabia mtaani.
Yeah. Yaani operesheni hii sio imeanza jana, inafanyikaga, lakini ni pati ya kimya kimya. Na mzee amekujibu pale vizuri kwamba ulinzi wa Watanzania ni Watanzania, ni Watanzania wenyewe. Na ndio maana huyu binti jana chumba chake kile hakulala, lakini ninafahamu kwamba hajalala na nimemuuliza kulala jana, ameenda kwenye geto lingine. Kwa hiyo leo anakuwa kwenye geto hili, siku nyingine geto lingine hivyo. Na jana hakulala kwenye geto hilo kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna viashirio vyovyote lazima niweke kambi. Kwa maana hiyo na ilani kikali, ni uchafu huo, haifai. Hata kwa tabia ya nchi si sawa, hata kwa desturi ya nchi si sawa, na kwa kijiji changu hapana. Na operation inafanyika, si ndio balozi? Inafanyika, lakini ni pati ya nini? Pati ya kimya kimya. Sio lazima tupige nini? Tupige mbiu. Lakini si unaona niko na jeshi hapa? Niko na jeshi. Niko na jeshi, hawa watu sio wachache. Tukisema tunafanya operation tunafanya kweli. Kwa nini nataka kuhusika kwenye operation? Ili asionewe mtu, ili asipigwe mtu, ili isitokee changamoto, lazima nihakikishe amani ya kijiji changu kiko sawa. Kwa hiyo hichi na kilani kiko. Na sitaki kusikia wala kuona. Kwa nini usingejitahidi kwa namna yote apatiwe tu hela yake leo? Najua umeshatumia. Lakini tukisema mshahara mwezi, na yeye anaweza akaomba basi mpaka mshahara mwezi.
Ile swala ni gumu, lakini nitalijibu. Kuna wapangaji wenzake hapa, nataka niwaombe mbele yenu kwamba kwa kweli hiyo hela nimeshakula. Na waomba wapangaji wangu, huyu binti akae mpaka mwisho wa mwezi ili aweze kupata nyumba, kwa sababu nyumba kupata sio rahisi, inachukuaga muda ndio upate chumba.
Njoo binti. Chumba umeshapata hujapata?
Bado sijapata.
Bado hujapata.
Ndio.
Hujapata chumba. Lakini mpaka huo mshahara mwezi utakuwa umepata chumba.
Ndio.
Una uhakika? Ehe, wapangaji wenzake simameni.
Njooni jamani, kwa sababu sitaki.
Simama, simameni. Si mmesikia hilo? Kuna madhara tukisubiri wiki mbili zilizobaki. Hivi ni wiki mbili au wiki moja? Tuseme wiki moja na mapointi. Kuna madhara?
Ni kwamba inabidi tu aonywe kwamba kama atakaa huu mwezi itabidi aonywe, kwa sababu hata hivyo baada ya kumaliza jana kikao ameshinda siku nzima akiwa anatoa matisho na matusi mengi. Kwa hiyo yani kwa upande mwingine kwamba ana nidhamu. Mimi mwenyewe ni mpangaji, sema ni mvumilivu sana. Udada nimemwangalia sana, lakini nimevumilia sana. Anatukana, anafungua redio volume anavyotaka kwa kipindi ambacho amekaa, imekuwa ni kero sana. Kama mimi mpangaji najisikia uchungu sana kugombana na udada.
Lakini na nimekaa kwa huyu mzee zaidi ya kama miaka 10 tangia nimekaa kwenye hizi nyumba. Hatujaipata mpangaji wa design kama hii. Na bado yeye anasema yeye ni mtoto wa mjini, anajua mengi na atajua baada ya kikao leo kuisha, atajua jinsi ya kutufanya sisi wapangaji, kwa sababu sisi labda sisi ndio tumetoa taarifa. Mimi nazungumza kwa machungu sana kwa sababu sijawahi kumtendea mtu vibaya. Huyu dada anatukana matusi mengi, tunashindwa kukaa kwa amani. Anatumia vitu visivyostahili. Juzi niliokota vichungi vya bangi, bigiji na nini mirungi, nikamwacha, sijamuuliza. Ni mstaarabu sana. Kila siku anaacha uchafu ama vitu kama hayo, naokota natupa jalalani. Nikaja mimi nikatoa taarifa nikamweleza mzee. Kwa hiyo mimi kwa usalama wangu lazima ahakikishe usalama wangu kwa tatizo lolote nitakalolipata, ahakikishe liko chini yake huyu dada. Maana tangia jana ametoa matisho mengi, mimi nimevumilia tu kwa hasira. Kwa hiyo kuanzia leo kama ataruhusiwa kukaa huo mwezi, balozi ajue, na kama itawezekana aandikiwe, asaini hapa, sisi tusipate madhara yoyote wala tusisikie kauli zozote.
Lakini nyinyi mnataka aondoke leo.
Tulitaka vile vile aondoke leo kama ingewezekana.
Mtu ambaye kweli nyinyi ndio mnaishi naye. Inawezekana hawa wako tu nje. Ni kweli anaingizaga wanaume kila siku?
Anaingiza ndio. Kwanza yeye mwenyewe, sisi tuna utaratibu wa kufunga geti. Tangia amehamia geti alifungwi. Geti anatoka saa 12 labda, anarudi saa 9 usiku. Anafungua geti, mara anaingia, anatoka, wana anafungulia miziki, wanaingia watu si chini ya 6, pikipiki mbili zinapaki, ukifunga geti linafunguliwa, anaacha wazi kwa makusudi, anakuwa na kauli chafu. Geti usalama, sisi hatuna usalama kuanzia sasa hivi. Mimi nimeongea kama mpangaji na nimeongea ukweli. Kama si kweli aseme si kweli.
Ni kweli anauza mwili?
Hiyo ni masuala mimi siwezi jua, lakini anaondoka saa 12, anarudi asubuhi saa 9. Hii Jumapili amerudi huo muda baada ya hili tukio kukutwa wakiwa na hiyo milaa, wakinywa vinywaji huko ndani na wao vijana na too iko ndani. Waambie geti lilikuwa limefungwa. Hiyo pikipiki waliipitishaje hapo kwenye geti?
Kwa hiyo ule muda ambao nyie ndio watu wametulia, ndio muda kuna nini, ndio kurupusheni zinaanza.
Na tukiwa tumelala anafungua redio volume ya juu kama mchana. Na anaingiza watu hata tusiowajua. Wanakuja si watu ambao tuwajue tangia amehamia hapo. Anaweza kujaza watu 6, watu ngapi, matusi, kelele, kebehi. Yaani hatuheshimu. Mimi anashindwa kuniheshimu. Mimi nimezaliwa hapa hapa Arusha, nimesoma hapa Arusha, najua kila kitu. Mimi sio mtu wa kuja labda Tanzania nimetoka mashambani. Na anasema kwamba sisi tunakaa labda hatuna shughuli za kufanya. Mimi nafanya shughuli za utalii na nafanya shughuli zangu kwa ratiba. Labda asione labda sisi hatuna shughuli za kufanya. Nafanya shughuli ya utalii kwa ratiba. Naweza kuambia safari sinaenda siku 10 narudi. Ni camping safari, budgeting camping safari. Lakini anavyoona mtu umekaa hapo, labda anaona kwamba sisi hatuna shughuli. Anatuona sisi majobless. Anakuwa na kebehi, matusi mengi.
Huyu nauliza anamfyonza nani? Unamfyonza nani we dada? Kwa sababu ninaongea hapa ananifyonza. Unanifyonza mimi, unanifahamu? Mimi rika lako. Wewe ni chunga.
Mwache sasa.
Kuwe na adabu.
Ukimgusa,
Ni kero. Unajua kero? Unajua kero? Kitu inaitwa kero. Hii ni kero.
hebu naomba tusikilizane wananchi tafadhali.
Ntakazana, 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 nitamrudishia kodi yake ya siku ambazo, lakini siku ambazo amekaa itabidi alipe, lakini pesa zilizobaki nitamlipia leo leo,
Sawa. Umesikia?
talipa leo leo ili aondoke leo.
Ili aondoke leo.
Unarudishiwa leo.
Ili aondoke leo. Basi ataondoka leo leo.
Kuna shida? Mzee amesema kwa kuwa ni miezi miwili kodi iliyolipwa na sasa kodi ya mwezi mmoja imeisha, atamrudishia pesa ya mwezi mmoja na ni leo leo. Maanake sio leo leo, sasa hivi hivi. Kuna shida mama? Unajua mimi niko na wananchi pia. Hebu msikilizeni. Kuna neno ukipewa?
Hamna shida.
Mzee, nakupa dakika 5. Fedha za huyu binti ziwepo mikononi, akati vifaa vyake vinaondolewa pale nje. Tunaelewana jamani? Si imeisha hiyo? Hayo makero tuachane nayo, wala hayasaidii.
Lakini soda mnywe,
Lakini babu amesema
msiache soda hii, kunyweni.
kunyweni soda ambayo babu amewapa jamani. Na mimi mwenyewe nazindua kwa kunywa Coca-Cola. Salia hiyo soda baba. Salia hii soda tunywe. Kwanza tunaishi kwa kanuni. Nchi inaongozwa kwa kanuni, taratibu na sheria. Tunaelewana jamani? Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria.
Sisi tunaosimamia hizi sheria tuko chini ya nini? Tuko chini ya hizi sheria, tunaitekeleza tu. Ni kweli dada, njoo dada yangu, mdogo wangu, mtoto wangu kwanza. Huyu ni mtoto wangu wa pili. Tunaelewana jamani? Kama umezungumza hizo kauli za kutishia, futa. Alafu ikishafutwa mimi nitatoa maelekezo. Futa kama ipo. Hamna haja ya kuvutana vutana.
Naomba msamaha.
Zungumza kwa sababu ni mtu mzima. Omba msamaha pale ulipokosea. Maisha fanyeje? Maisha yaende, tufute hizo kauli. Kama mwandishi wa habari alivyosema yuko sawa. Naweza mkajengeana visa. Ukidondoka hata baadaye itasemekana ni yule. Yule akidondoka ni wewe. Lazima tufute hizo kauli.
Mwenyekiti, sijaongea mambo sio na sio kama anavyosema hivyo vitisho.
Sawa.
Na kama alinisikiliza jana, maana jana yenyewe nilikuwa ndani, nilikuwa niko mimi, huyu dada na mama yangu na huyu mama yangu mdogo. Na tulikuwa tunaongea mambo mengine kabisa. Sijaongea kwamba si namtishia wala nitamfanyaje. Na maswala anayosema kwamba sijui saa 9 za usiku hata wao wenyewe pata huyo kuna ubonge alikuwa amekaa, wote wanafungulia redio. Na redio anafungua mchana nikiwa nafanya kazi. Na pale huwa sishindi na muda mwingine silali kabisa. Siku nilizokuwa nalala ni siku ambayo bwana wangu alikuwa yupo amekuja.
Unafanya kazi gani?
Mara.
Mara. Kwa hiyo kuna siku za kulala, kuna siku haulali.
Yaani nilivyohamia hapa hivi yenyewe bado nilitakiwa niondoke, maana mimi kazi sifanyi huko.
Sawa.
Nafanyia Nyamongo.
Na jana ulikuwa tulikukuta usiku, tumeamka asubuhi, sawa. Jana hujalala, si ndio?
Sijalala hapo.
Hujalala hapo. Kwa hiyo mwenyekiti anavyosema ni kweli ukulala kwa jinsi ya ehe.
Na wakera, sio na wafanya. Jana swali waliongea hivyo nikaona nisiwakere watu, nikatoa hela yangu nikaenda kukodi chumba kule chini guest nikalala.
Bye.
Ndio asubuhi saa 12 nikaja hapa.
Ngoja nifute hizi kauli.
Naomba niongee. Jioni hujapita hapo ukasema hawa wote wanaokaa hapa ndani ni mambwa. Ni mambwa.
Tulikuwa na mama huyu hapa aseme. Kama ulisikia vingine.
Jamani,
Nilikuwa na mama yangu hapa, hiyo kauli sijaongea.
naomba nifunge huo mjadala.
Labda useme una ya kwako.
No.
Labda aseme ana ya kwake mengine.
Ngoja nisikilizeni, no comment. Naomba tuelewane jamani. Hebu tuachane na haya mambo. Sasa mnaibua nini? Mnaibua makesi mengine. Tunaelewana eh? Tuko kwenye pointi moja. Huyu dada anaondokaje hapa kulingana na mwenye nyumba kutomuhitaji tena, si ndio wananchi na wapangaji? Si ndicho tulichokubaliana? Sasa haya makesi mengine tuachane nayo. Mimi naomba niseme hiyo kauli iliyotamkwa naifuta kwamba haipo. Na kama umetishiwa ulisema nikuhakikishie nini? Usalama wako kwa huyu dada. Mimi naomba niseme kijiji kiko mikono salama na ninyi wananchi mko mikono salama. Haya maneno kama amezungumza ni maneno ya nani? Ya mkosaji. Kwa maana hiyo hatufuatifuati sisi kama viongozi mambo kama hayo. Kama uelewani na mtu, hata akiimba wimbo utasema nakuvuta wewe. Hizi nyumba za wapangaji zina shida saa zingine, lakini hata mtu akiimba wimbo utasema ananivuta mimi. Kwa kuwa anahama anaenda sehemu nyingine, ninyi mtabaki hapo, ninyi hayo mambo mengine achana. Alafu ngoja nani anaitwa nani? Edison. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Na ingekuwa kila anayekosea ndugu yangu anakatwa shingo. Sasa hiyo haihusiani sasa. Sio kama tunaelewana. Na iko hivi, mimi simchagulii mtu mahala pa kufanyeje. Nimemwambia huyu babu, kama nyumba yako inatumika vibaya, kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama sitavumilia, mtaondoka hata wote, nyumba zitabaki hivyo hivyo, lakini amani iendelee kufanyeje? Lakini pia tusitishiane. Hivi tunaelewana jamani? Yaani tusitishiane kwa kurushiana nini? Kwa kurushiana maneno. Tumeshasema huyu anaondoka. Kwani kuna shida? Mzaa anatoa pesa zake sasa hivi, nusu kodi, anaondoka anapewa 30,000 yake. Biashara imeisha. Kwani kuna shida nyingine? Sasa akiondoka na kufuata wapi?
Mwenyekiti, kama anaondoka unampa masharti gani huko aendako asifanye nini na je, anaendelea kubaki kwenye kitongoji chako?
Yes. Hapana, ni hivi. Kwanza huyu ni Mtanzania ndugu zangu. Na hajaua. Haya ni makosa tu aliyojitokeza, si ndio? Ambaye makosa mengine ni ya kuonya, maisha mengine anafanyeje? Yanaendelea. Wewe umesema unahamia wapi? Sakina. Ehe, Sakina ni kata nyingine. Ni vijiji, ni vitongoji vingine. Ushauri wangu, uendako yasitokee kama haya. Kwa sababu watu wanakula CV. Leo huwezi ukaniambia nina mume alafu namuingiza mwanaume ndani ya nyumba, hata kama ufanyi naye tendo la ndoa, ni nani huyo ambaye namuingiza ndani? Haiwezekani. Usiwaingize wanaume tena ndani. Usiwaingize.
Kama una tabia yako, kama una mtu wako umempenda, mna mambo yenu. Yaani kuna vitu vingine sio vya kuweka nini? Sio vya kuweka hadharani. Kwa hiyo usifanye tena vitu vya namna hii mwanangu. Popote ufanyeje? Uendako, tunatamani ubadilike. Huko unako kwenda ubadilike. Na wengine mlioko hapa, mliokaa kama watakatifu, wengine wamekaa kama wapole kama mbuzi wa sadaka wanaopelekwa madhabahuni. Inawezekana hata na ninyi mna changamoto kama hizo. Tubadilike. Tuachane na tabia kama hizi. Wote tubadilike kwa sababu tuko hapa. Kwani wavuta bangi hamko hapa? Hamko hapa? Nyie hapa mvuti bangi. Sisi tunawacha tu. Na ndio maana hamjibu. Au tuwapime. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekamilika, lakini mwisho wa siku tunataka tuwaone Watanzania wakiishi kwa furaha na amani. Popote uendako, wewe nenda ukaanze maisha mapya, hii tabia isitokee tena. Na kwenye kijiji changu nataka niwaambie, kazi inafanyika usiku na mchana, na sio lazima unione kwa sura. Ndio maana nimeweza kulinda mlango wako mpaka asubuhi nikajua haukulala. Na hata wanangu wale vijana mmelala chumba kimoja jana huko kwenye kata ya Moivo huko. Na huko kwa sababu wananchi wangu mnapangisha kule Moivo, nitawafuata nifahamu pia mnakoishi, ili msije mkanyanyua changamoto mkapeleka sehemu zingine, au msiende kujificha kule alafu uhalifu unaendelea kufanyaje kufanyika. Mimi naomba kufikia hapo, niwatakieni kila laheri na majukumu mema. Kunyweni soda ambayo babu amewapa. Tutakwenda pale tuhakikishe zile vifaa vimeondolewa, ili basi nyumba inavyofungwa ifungwe basi wakati amani ipo. Nisije nikaondoka watu wakaja akagombana tena baadaye, itakuwa si sawa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakieni kila laheri. Ndugu waandishi wa habari, msiendelee kunihoji tena. Unajua nachoka ndugu zangu, kuanzia asubuhi usiku, jamani nachoka. Kwa hiyo sasa mniache tu kidogo, maana nyinyi ni wachokozi mno, mnanichokonoa sana.